Rais William Ruto amezidi kuimarisha ajenda yake ya utunzi wa mazingira na maendeleo kwa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na wa kikanda. Rais amefanya haya kupitia mikutano katika Ikulu ya Nairobi hii leo ambako alithibitisha dhamira ya Kenya ya kujilinda dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kama mwanahabari wetu Vincent Karoli anavyotuarifu.
Kenya inaendelea kuonyesha juhudi mkubwa katika kuchukua hatua za kulinda mazingira na maendeleo yenye utulivu. Katika Ikulu ya Nairobi hii leo, Rais William Ruto alikutana na meneja mkuu wa shirika la dunia la hali ya hewa inayojulikana kama WMO, Celeste Saulo, kujadili jukumu la kuimarisha uwezo wa Kenya kitaifa katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Vipaumbele vikubwa ni kuendeleza mifumo ya onyo la mapema, kuboresha miundombinu ya kiteknolojia na kutumia ufundo wa WMO kimataifa. Mpango huu unalengwa kutumia takwimu sahihi za mazingira na kuimarisha utayari wa kushughulika na majanga katika kanda nzima. Katika mkutano mwingine, Rais Ruto alikutana na balozi wa Israel Michael Lotem. Viongozi hao wawili walithibitisha urafiki wao na ushirikiano mzuri kati ya Kenya na Israel kwa kujikuta katika mazungumzo ya kuzidi kushirikishana katika biashara, kilimo na usalama. Walizungumzia pia sera mpya zinazoitikia maslahi ya pamoja, kutia bidii kufanya ushirikiano huu kuwa mzito zaidi. Zaidi ya hayo, Rais Ruto alikutana na afisa mkuu wa wakfu wa kimataifa wa kuhifadhi mazingira M Sanjayan baada ya shirika hilo kuamua kuanzia yake kanda ya Afrika hapa Nairobi. Hatua hii ni kutambulika kukua kwa Kenya katika uongozi wa kimataifa katika ulinzi wa mazingira. Mazungumzo ya kuhusu kuzidi kupanua mikakati ya uhifadhi na mipango ya kilimo inayoendelea kwa jamii. Mikutano hii inaonyesha mbinu ya Kenya ya kujitokeza katika kujenga ushirikiano wa kimkakati unaosaidia ustamihili wa masuala ya mazingira, vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, maendeleo endelevu, kupanga nchi kuwa mchangiaji muhimu katika hatua za kimataifa na kanda katika masuala ya mazingira. Vincent Karoli, Runinga ya KU, Nairobi.